Shangwe limerejea kwa kasi zaidi klabuni Simba. Wekundu wa Msimbazi wapata furaha. Upande wa mashabiki ndo zidi meno yote 32 nje. Unaambiwa Simba sasa inaenda kuwaka moto, unakuwa zaidi ya ule ambao umeanza kuwaka sasa hivi. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, ili usiachwe nyuma na kupitwa na habari adhimu na kemkem za kimichezo kama hizi, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa shabiki nambari moja ambaye hupitwi na updates pamoja na michezo yote inayozidi kuendelea hapa ndani ya viunga vya Dar es Salaam pamoja na Tanzania yote kwa ujumla. Sasa Feisal Salum Abdallah yuko katika mikono ya Simba rasmi, ingawa bado haijatangazwa, lakini tetesi za chini zinazungumzwa kwamba Feisal Salum Abdallah tayari ameshakwisha maliza mikataba yake na mazungumzo yalishafanyika siku mingi sana baina yake yeye pamoja na timu ya Simba Sports Club. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiitaka klabu ya Simba pamoja na uongozi, kama sio msemaji Ahmed Ally, aweze kuwawekea wazi kuhusiana na swala zima la Feisal kuweza kutua klabuni wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Feisal Salum Abdallah yeye mwenyewe binafsi kwa mazungumzo yake amesema yeye haoni shida wala tabu kurudi klabu yoyote hapa nyumbani Tanzania, lakini hasa ni klabu ya Simba ambayo yeye mwenyewe Fei amekuwa akiitamani na kwenye matamanio yake. Baadhi ya mashabiki wameliweka sawa na kusema kwamba Fei anaona akirejea klabuni Yanga, kwa kuwa Yanga tayari timu imeimarika na kuna wachezaji wazuri wengi, atakuwa outshine, yani hangai kama vile ambavyo akirudi Simba. Ukiangalia Simba sasa hivi ni timu ambayo ndio kwanza inajikongoja na kujiweka sawa katika muunganiko wake ambao ilikuwa imeupoteza ama kuuluzi muda mrefu. Sasa Fei kwa kurudi zake pale Simba atang'aa sana na hakika Simba itakuwa iliyonyooka na huenda ikawa ni nafasi ya kipekee kwake kuweza kutengeneza jina kwa mara ya pili tena na watu kuweza kumuona kimataifa zaidi. Feisal Salum Abdallah ni mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao tegemezi zaidi katika timu ya taifa, na ukiangalia ana kiwango maridhawa na kizuri zaidi.